Yako mataifa yana vita kwenye maisha yao, lakini kuna mataifa mengine yana amani na wameona ni haki yao. Nenda mataifa mengine yanayotuzunguka, makanisa yote wanajua duniani ambayo yamefungiwa lockdown kwa ajili ya corona COVID-19, wanatamani kwenda kukusanyika, wamezuiliwa kukusanyika, lakini sokoni utawakuta wamekusanyika. Maana utaenda kununua wapi? Na kanisa wanaingia duniani wanalaumu. Wangejua hata manyumbani mwao na watoto wao, wangemuuliza kuhani wao, tufanye nini? Na kama kuhani amepotea step, wangelia mbele za Mungu. Mungu awaambia nifanye nini? Wangemuinua hapo alipo, wasema hata sasa wewe ni Mungu. Katikati ya corona wewe ni Mungu. Katikati ya mateso ya giza wewe ni Mungu. Haujawahi kubadilika. Yanapotokea mambo magumu, Mungu anataka ndipo yeye atokezee kwa watoto wake. Niteni nami nitawaitikia, nitaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Watu hawataki kumuita Mungu, watu wanasikiliza dunia inasemaje. Ndio maana shetani anaua watu usiku na mchana kama sehemu ya kutoa kafara. Sikiliza, system ya kiroho kwenye ulimwengu wa roho imebadilika, my friend. Ukitaka kujua imebadilika, nenda soma kitabu cha Danieli sura ya 12. Anasema nyakati za mwisho maarifa yataongezeka. Maarifa yakiongezeka, yanaongezeka mpaka kuzimu. Utendaji wa shetani wa kufanya kazi miaka ya 80 ni tofauti na miaka ya 2020. Shetani leo ametawaza watu kuwa watumishi wake, ameinua manabii wake juu, ameinua watu walioacha njia, ambao kazi yao hawatoi maonyo ya Mungu. Wao wanaangalia tu nani ana fedha wale. Ndio maana vijana wengi duniani waliompenda Mungu, nani atawaonya? Hakuna mtu wa kuwaonya, maana hawana neno la Mungu. Wao wana maneno mazuri ya kuwafariji watu ili wapate wanachokitaka. Mungu akikupenda atakuonya na kukurudi. Maanake mwanangu, kaa kwenye reli hii, huko nakokwenda utapotea, kaa hapa. Jaribu kufikiri mataifa machache ambayo yanakusanyika kama Tanzania. Alafu watu wanaona Tanzania kama ni kitu cha kawaida. Alafu na sisi kanisa la Tanzania tunaona kawaida, na wakati wenzetu wamefungiwa lockdown, wanatamani, wanapewa na idadi, unaambiwa nenda kanisani watu wa 10, kama unawatumia nenda watu 5, 20. Sijui kama anasema na mtu hapa. Si tunaangalia hata kwa taarifa za habari. Ni Waafrika wenzetu, acha nchi za Ulaya. Ni Waafrika wenzetu. Nenda Ulaya, mahali ambapo maendeleo yalitokea, Amerika, mabara yote, huko hawaendi kanisani. Jaribu kufikiri, wasipomkimbilia Mungu watamkimbilia nani? Nani aliyedhibiti mtu usiende kanisani? Mbona sokoni wanaenda? Kanisa linayumbishwa, hawajajua. Kuzimu ilipanga mambo yake. Sasa haya ni mambo ya rohoni. Ndivyo wanavyochukua sadaka na wanaua watu. Dunia imetikiswa, inaweweseka namna hii. Sio mkubwa wala sio mdogo. Watu wanatishiwa maisha, wanaambiwa na fulani atakufa, na fulani sasa zamu yake, na fulani atakufa. Dunia imesheki na hawajui kauli yao, mbona inakuja inaleta hofu, mbona inaleta woga? Hawajui vita vya kiroho. Na ukifanya mchezo unaona wanakufa sawa sawa na utabiri wao. Mimi nataka nikwambie hivi, iombee Tanzania. Kama umetambua jambo hili, iombee Tanzania. Unaweza usitamke unavyotaka. Ninataka nikufundishe njia nzuri namna kuomba Tanzania. Kama Mungu bado anatukusanya namna hii na tunahemeana hapa. Unajua unapomhemea mwenzako, vinginevyo tungeisha kama mchwa. Asikiaye na afahamu. Lakini hatuwezi kuisha kama mchwa kwa sababu tunataka kumwabudu Mungu aliye hai. Mungu anaposhuka katikati yetu, kila kitu kinatoroka. Sema amina kama unanielewa Bwana. Kanisa lingejua hilo. Mimi nakufundisha ili watu wengine wafate faida. Unapoambiwa Mungu anataka tumheshimu, tunataka tumuinue. Inapofika kanisani Tanzania, kabla hujashindwa na kitu chochote, unapofika kanisani bila kujali dhehebu lako, jua umeenda kwa Mungu. Kama umeenda kwa Mungu, hata kama watu wanaabudu wanavyotaka wao, wewe maanisha rohoni kwako, muinue Mungu kama Daudi alivyomuinua Mungu. Muinue kutoka rohoni. Muinue Mungu kama Musa alivyomuinua Mungu, akakaa mbele zake.
Sikiliza, alikuwa na mwili wa damu na nyama, anapenda naye aispendi kidogo kila mahali, atembee aone mambo yanaendaje, mitandao inaendaje, maisha yanaendaje, magari yanaendaje, inaendaje, sadaka zinaendaje. Lakini akakaa siku 40 akitaka kumpendeza Mungu. Aliposhuka, Mungu anaambia ndio natakaga namna hii. Akashuka na utaji. Utaji manake ni uungu wa Mungu unatembea naye. Sikiliza Tanzania, Mungu anataka kubadilisha, maana maajenti walinena mengi juu ya Tanzania, wakanena mpaka na viongozi wetu watawala. Sikiliza, Mungu alikuwa ananiambia nikiwa kule mkoa wa Simiyu, nikakwambia hivi, walitaka kuleta ajali barabarani ili magari yao yanapinduka, watu wanakufa, alafu uongozi ulaumiwe, ili jeshi linalotulinda lilaumiwe lililopewa hiyo nafasi. Sikiliza, ili watu wengine naye wafe, akifa kiongozi mwingine akafa na mwingine, hofu ishike, waogope, wasema basi ni hilo hilo tulilokuwa naambiwa. Na masharti yaliyopewa huko. Sikiliza, nataka nikwambie, tutamuita Dokta Mkuu Yesu Kristo aliye hai juu ya wanadamu. Mimi nataka nikwambie hivi, corona ni ya kuzimu my friend. Corona inatafuta kuchukua sadaka za watu. Kama imefanikiwa kwingine, Tanzania wakafikiri hata kama mtu mwingine alipita wakafikiri wataingia kirahisi. Yuko Mungu anatawala Tanzania, yeye ndio atufundishaye tukapata faida. Sema amina kama unanielewa. Kanisa limefika mahali maadui wa kanisa wa kuzimu wamelionea kanisa, kanisa likabaki linalia, linakosa matumaini. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, alafu akatununua kwa damu yake, alafu akamleta Roho wake Mtakatifu ndani ya roho yangu, ndani ya roho yako, ndani ya roho ya kanisa duniani. Alafu Mungu anatufundisha kumwabudu. Si ujaribu uone ushangae na roho yako, atashuka mahali hapa saa hizi. Sema amina kama unanielewa. Hata nchi hizo za Ulaya ambao waasisi wakubwa wa huduma za Kristo zilikotoka wamenyamazishwa. Nani atakayesimama Tanzania? Nani atakayesimama? Mungu anaangalia mwili wa Kristo. Wamenyamazishwa na wakanyamaza. Ukiwauliza Mungu anasema nini, hawana neno. Leo angalia, kuna nchi zilizotuzunguka za maziwa makuu kama Rwanda, kama Burundi. Uliona walivyochinjana. Wakristo naye walikuwepo my friend. Wakristo naye walikuwepo. Tena wakakimbia nyumba ya sala, haikusaidia. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaabudu kimazoea, wanaabudu kidini dini yao, kwa liturujia zao, kwa desturi zao. Mungu atatembeaje nao? Mungu ni roho. Na wewe unajua hata kama wote tuko kanisa moja, huwezi kutembea na mimi kama hatujalandana.